Tena wapenzi, kama uko mpya hapa, karibu sana sana. Kama uko zamani, karibu pia, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel, kusubscribe kwenye channel na labda kupiga tu chabo kidogo na huja subscribe, naomba subscribe. Na kwa jina mimi naitwa Bariki, na leo tunakuja kuongelea kuhusu weusi kwenye macho, makunyanzi usoni na weusi, yani na weusi ambao hutakiwi usoni. Nikisema weusi, kuna mtu anaweza kusema si watu wapende uso. Kuna watu wana tabia wa haters, yani wale ambao wako ya hapana, simaanishi kwamba mtu uko mweusi utoe weusi wako, hapana. Kuna mtu yuko mweusi umu labda umu ana yani ana weusi kwenye macho, hajalala vizuri, au humu ana weusi, au mwingine ana weusi labda alikuwa anajichubua zamani, sasa hivi ameacha, amebaki na weusi hivi kama mwekundu, au mwingine ana weusi kutoka kwenye chunusi, kwenye makovu ya chunusi ya, au kwenye jua limekuchoma umepata weusi, okay? So au ngozi yako haijalingana vizuri, okay? Hii kitu kitakufanya ngozi yako ing'ae, udamshi, kama una upele upele wote usoni utapendeza sana. Vitundu vya chunusi vitapendeza sana. Naambia hivi kwa sababu hapa juzi juzi mimi sabuni yangu ambayo naitumia kila siku iliisha, nikawa natumia tu sabuni ya kawaida, okay? Sasa nikaanza kutoka kama viupele viupele humu, nikasema wewe ngoja nijaribishe hiki kitu nione kama kitanisaidia. Na kweli kanisaidia. Nilivyofanya hivyo asubuhi nikaamka nasikia uso wangu yani uso wangu nikigusa hivi nasikia ulaini, nasikia uso wangu umelainika. Wakati hapo mwanzoni nilikuwa naona kabisa kwamba uso wangu umeshaanza kuwa na upele. Nikasema Mungu nisaidie, nitakuja kufanya nini? Lakini nilipofanya hivyo, nikaendelea kufanya hivyo, nikaendelea kufanya hivyo, uso wangu ukawa vizuri. Na humu huwa saa nyingine humu saa nyingine kuna siku nyingine silali vizuri na mimi nakuwa na weusi humu kidogo. Kwa hiyo kama unavyoona, na hii ni nzuri sana. Na by the way, tunaongelea kuhusu mchele. Yaani kila kitu kinawezekana kuweka usoni, kila kitu ni kizuri, kila kitu cha asili ni kizuri. Mchele wa kawaida huu, yani huu mchele ambao tunakula wali, tunakula pilau, tunakula biriani, whatever. Ni mchele, okay? Mchele tu wa kawaida, mchele ambao unapika kila siku nyumbani. Yani mchele wote, sijui basmati, mimi sijuagi mchele, basmati, mchele wote ambao unakula, mchele wote ambao uko hivi mchele, okay? So, mchele tutahitaji mchele kama unavyoona, na tutahitaji kifaa cha kuweka. Kisha kifaa chako kina hata sio kama hivi, labda ni kitu cha plastiki, lakini kiwe kina mfuniko kwa sababu unahitaji kufunika pia. So unahitaji mchele hivi, na hii inakuja kuonyesha mfano. Mimi ya kwangu nimeshatengeneza, ambayo ni hapa tayari, ni mchele ambao nimeshatengeneza ambao mimi nautumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii ambayo inakuja kuonyesha ni mfano, nakuja kuonyesha jinsi unavyofanya, okay? Yeah. So utahitaji mchele wako. Kwa hiyo unapima kulingana na kifaa ulichonacho au kulingana na kiasi gani unataka. Hivi ni kama vijiko viwili vya kulia, vijiko viwili vya kulia vya mchele. Na of course unaosha mchele wako kwanza kabla hujaweka kwenye chombo chako. Osha mchele wako kwanza kama kawaida. Na hii hapa sio ngumu. Unaweza kuwa unapika ukatoa tu mchele kidogo, labda kama kijiko kimoja au vijiko viwili, ukafanya hivyo, okay? Na ukimaliza unaweka maji mazuri, afu maji masafi na salama, na ni maji ya baridi, okay? Unaweka kama hivyo na kama hivi. Ukitaka unaweza kuongeza kidogo, na ukishamaliza kufanya hivi hivi tu unaweka maji yako na mchele wako, na ukimaliza unafunika. Ukishamaliza kufunika hivi, ukishamaliza kufunika unaweka kwenye sehemu ambayo labda iko kabatini, tuseme kabatini, labda kwenye kabati ya vyombo, ile sehemu ambayo ina giza kidogo, okay? Unaweka humo, sio kwenye friji, sio kwenye friji kwanza. Weka kabatini au sehemu au yani kuwe kuna giza, sio kuna mwanga, unaweka hivi. Inakaa hiyo sehemu masaa 24 au hata masaa 48, lakini masaa 24 inakaa hiyo sehemu. Yani ukishamaliza kuweka mchele wako masaa 24, okay? Unautoa kwenye kabati au sehemu uliyoweka ile ambayo haina mwanga, na mchele wako utakuwa hivi kwa mfano, okay? Na utakuwa unatoa harufu fulani hivi, lakini sio tu harufu kali, ni harufu ya kawaida, kwa sababu mimi nimeshaizoea, napaka afu wala hainisumbui, alafu baadaye itaisha tu usoni. Masaa 24 unaweka kwenye friji, kwa sababu usipo kwenye friji utaendelea kwanza, huu mchele utaendelea kujitengeneza na utaendelea kutoa harufu, na baadaye utakuja kuwa mkali, hautaweza kuweka kwenye uso wako. Kwa hiyo unaweka kwenye friji ili Yani ili mchele wako uache kufanya ile process ya kujitengeneza, okay? Unaweka kwenye fridge. Kama una fridge, weka sehemu yote ambayo ina ubaridi, okay? Lakini isikae muda mrefu. Kwenye fridge unaweza kaa muda mrefu, lakini kama hauna fridge, weka sehemu yote ambayo ina ubaridi, lakini ikaisha kama siku mbili au siku ngapi, kwa sababu itakuja kuwa na harufu na vitu kama hivyo, au ingie na bakteria pia, okay? So ukishamaliza kufanya hivyo, umesubiri mchele wako masaa 24 na umeutoa kwenye friji, sasa unaweza kuanza kuutumia, okay, kuweka usoni mwako. Na hivi unafanyaje? Kwanza unaosha uso wako vizuri, unaosha uso wako vizuri na sabuni nzuri, unasuuza uso wako, na kabla hujapaka mafuta. Hii sasa mimi ninavyotumia huu mchele, yaani haya maji ya mchele natumia kama toner, okay? Yaani kama face toner, okay? Kwa hiyo nachukua hivyo pamba yangu hapo napaka usoni. Rahisi sana tu, wala haichukulii muda wala nini. Unapaka usoni mwako kama hivyo, yani kama toner, yani kama ile rose water toner au toner yoyote ambayo huwa naonyeshaga au toner yoyote ambayo unapaka, okay? Lakini hii itakusaidia kutoa kila kitu. Na mchele, tunavyojua mchele una virutubisho vingi, una protini na nini. Kwa hiyo utakusaidia sana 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 mpaka kila sehemu, huku chini ya macho kama una weusi, kwenye yale makovu yako, chunusi, paka, okay? Shingoni, Ya, paka kila sehemu. Na ukishamaliza funika mchele, yani funika maji yako ya mchele wako hivi, rudisha kwenye friji, afu kesho yake tena jioni upake hivi hivi. Ukishaona kama yani maji yako yanakaribia kuisha au umepita wiki, mwaga, tengeneza mengine, fanya hivi kama nilivyokuonyesha. Unaweka kwenye chupa yako kama hivi, unafunika, unaweka kwenye kabati la giza. Masaa 24 yakipita, unaweka kwenye friji ili sije kaanza kutoa harufu, okay? Kwa hiyo ukimaliza unasubiri maji tuliopaka usoni kama hivi yanakauka, okay? Yanakauka, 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 yani kama tona vile, okay? Yanakauka. Na mimi nikishamaliza, kama maji yangu yakishamaliza kukauka, niliyopaka usoni maji ya mchele, napaka mafuta pia, kwa sababu of course mtu anahitaji kupaka mafuta. Napaka mafuta ya shea butter of course. Kwa hiyo nachukua mafuta yangu napaka usoni, okay? Paka usoni kama mnavyoona. Na hii ni rahisi sana. Hii hapa kuna mtu atakayeleta kisingizio mara sina mara sina nini. Mchele utakuwa nao nyumbani, maji utakuwa nayo nyumbani, kifaa cha kuweka utakuwa nacho nyumbani, friji utakuwa nacho, unatoka nayo nyumbani. Kama una friji utakuwa una sehemu ambayo ina ubaridi kwenye sakafu, kwenye nini, utaweka maji yako ya mchele. Au hata sio lazima, yani au sio lazima una friji. Unaweza kutengeneza kila siku unavyotaka. Unachukua tu kijiko kimoja cha mchele, unaweka kwenye maji kama hivyo nikuonyesha, rahisi sana, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo ninavyofanya. Na baadaye yani siku hiyo ukiweka usoni mwako, kisha ukiamka utasikia ngozi yako ina utofauti au afadhali. Endelea kutumia hivyo kila siku, kila siku, kila jioni unaponawa uso wako, endelea kufanya hivyo. Kila jioni unapooga uso wako, endelea kufanya hivyo. Kumbuka kwanza, kabla hujaweka maji yako ya mchele, unanawa uso wako na ndo unakuja kupaka kama tona. Unapaka kama tona, afu unapaka mafuta. Okay? Mimi hivyo ndivyo nimefanya na imenisaidia. Kwa hiyo wapenzi, ndivyo hivyo kwa leo. Usisahau kulike hii video, usisahau kucomment hapo chini kutoa maoni yako kama wewe unatumiaga maji ya mchele, unatumiaje, au kama ushawahi kutumia na vitu kama hivyo. Usisahau kusubscribe, tutaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Bye.